Jambo hili ni gumu, lakini kwa sababu ya umoja na mshikamano tulionao kwenye mkoa wetu na nchi yetu, mimi naamini tutavuka salama. Kwa niaba ya serikali ya mkoa, nichukue fursa hii na wananchi wa Arusha kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati tukio linatokea Jumamosi, yeye alikuwa Namibia kushiriki mazishi ya rais wa Namibia. Lakini haikupita muda mrefu alitoa maelekezo kwamba serikali ishiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba wananchi wetu walioguswa, familia zilizoguswa hazielemewi na mshtuko na mzigo huu wa msiba. Kwa hiyo alisema gharama za msingi lazima zibebwe na serikali, kusafirisha ndani ya nchi lazima serikali isimamie. Lakini vile vile alielekeza majeruhi watibiwe kwa gharama za serikali, na ndicho ambacho kinafanyika, hata wale waliopelekwa hospitali za rufaa kubwa zaidi kama KCMC. Yalikuwa ni maelekezo ya rais mwenyewe na ndio ambayo kama mfumo wa serikali tumeyasimamia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Pindi Hazara Chana kwa kutukimbilia na kuwa karibu na sisi na viongozi wengine ambao walifika. Niseme tu vile vile niwasilishe salamu za Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais. Amekuwa kila wakati akifuatilia na ametoa pole nyingi sana kwa wafiwa na jamii yote ya mkoa wetu. Nifikishe salamu za Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, ambaye naye yuko safarini kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa na amefuatilia kwa karibu sana na ametoa maelekezo mengi yeye akiwa mkuu wa shughuli za serikali ambayo tumeyasimamia. Niwasilishe salamu za Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, ambaye naye yuko safarini lakini amefuatilia kwa karibu, na waheshimiwa mawaziri karibu wote na viongozi wa chama, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti, lakini Mheshimiwa Mzee Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, lakini katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi naye ametoa salamu ingawa yuko safarini nje ya nchi. Kwa hiyo hili jambo lina wengi ambao wametukimbilia na wote kwa namna mbalimbali wametupa faraja. Tunawapa pole sana wanafamilia, tunajua mmeguswa kwa karibu, lakini kama serikali ya mkoa chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais tutaendelea kuwa karibu na nyinyi mpaka tukamilishe taratibu zote ambazo ni za kiimani na za kijamii za kuhitimisha msiba. Niseme tu Wanaarusha, tuendelee kushikamana, tutunze amani yetu, tutunze umoja wetu, kwa sababu yote haya tutayaweza kuyavuka kama tutaendelea kuwa wamoja kama tulivyo sasa.